Kasumba ya hasira, kasumba ya makasiriko. Mtu anaongea ni kama anaenda kupasuka, mtu anaongea ni kama anaenda kufaint. Kuna mkabila mmoja tulitoa, na nyinyi hamjui kwa nini tulimtoa. Alikuwa anasema ati jamii ya Baluya haina shares kwa serikali, jamii ya Mkisii haina shares kwa serikali. Huyo mkabila tukaamua tumtoe yeye peke yake, yeye tu, sie watu wa Central Kenya, yeye peke yake. Asije hapa kuja kuwadanganya maneno mingi ambayo haina adabu, kwa sababu yale ataongea yote ni ya hasira. Wakati alikuwa naibu ya rais kwa miaka 2 hakuwahi kanyaga hapa. Sasa hivi ameanza kuzunguka Kenya mzima. Hiyo kazi ya kuzunguka Kenya mzima angeifanya akiwa naibu ya rais, hatungefika hapa. Lakini wakati hakuwa anafanya hivyo, mahasira mingi, uchungu mingi, saa hii sijui ni ya nini. Na mimi niliuliza watu kule mahali tumetoka. Huyo mtu saa hii anatishia Kenya ya kwamba yeye ndiye atakuwa king of violence katika Kenya hii. Ati yeye atatishia Wakenya kuwe na vita Kenya hii. Wacha niulize nyinyi, si jamii ya Baluya iko Kenya mzima? Nyinyi mtakubali vita Kenya hii? Nyinyi mtakubali vita Kenya hii? Siasa ya sympathy seeking, siasa ya fujo imepitwa na wakati. You cannot be standing hapa badala uambie watu juu ya KMTC, badala uambie watu juu ya shule, badala uambie watu juu ya empowerment, badala uambie watu juu ya kanisa, badala uambie watu juu ya mbolea. Wewe ukisimama kazi yako ni kusema one term. Ukishika microphone unasema tu one term. Ukigeuka unasema one term. Wewe mwenyewe hukuweza quarter, ufikisha quarter term peke yake, utatisha nani na one term wewe? Hata one term yenyewe yako hukumaliza. Muliona kama alimaliza? Mimi ninapenda kuuliza Wakenya, ukiweka ile kikundi yote kwa hii kona, weka yule jamaa mkabila, weka yule mama mwingine, weka yule mtu alikuwa anauza mbolea ya mawe ya punda, mnajua yeye. Weka mpaka ule kijana wetu hapa nyumbani, hapa kwetu hii Gate Western, uwaweke wote pamoja na uweke William Ruto hapa. Ni nani anakaa kukua sura ya rais? Hata nyinyi ukiangalia yenyewe, yule mtu ukimwekea hapa, my friend, kama ni kuvaa hajui, kama ni kutembea hajui, koti anavaa kubwa, ukimpatia hata mahindi ya kula huyo mtu kweli yake ya Mungu anakuja sasa ndio kukumbuka ya kwamba Wakenya sasa ndio ndiye anajua kwamba Waluya pia wako Kenya, ndiye anajua kwamba jamii ya Mkisii ndio iko Kenya. Wakati ule alikuwa anasema sisi wote tuende. Nyinyi nawauliza hapa Navakholo, munapenda William